Mchome bana, dakika 90 bana zimemalizika. Umeona ushindi wa Yanga, lakini hiki ndicho ambacho mashabiki wa Simba na nyinyi mlikuwa mnakitarajia.
Mimi mashabiki wengi tulitarajia Yanga apoteze alama kwa sababu Yanga amechoka. Hata mimi niliamini leo Yanga hatoki. Najua kabisa Yanga leo hatoki. Lakini uimara wao na quality ya wachezaji wao imeamua mechi. Ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu umetoka kucheza game tough, afu before masaa 72 unakuja kucheza mechi nyingine tough. KMC watu wanamchukulia poa. Ni mwana Kinondoni huyo. Anaijua Yanga well well. Huu uwanja wanaochezea Yanga wote walikuwa nyumbani hapa. Maneno ya KMC alikuwa nyumbani, Yanga alikuwa nyumbani. Kwa hiyo isije kuwa mechi nyepesi. Alafu pili, hizi timu zinazoshuka daraja zina tabia kuharibia watu rekodi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo
Kama inavyoonekanaga ligi kama England kwamba timu inayoshuka daraja inaogopwa sana.
Inaogopwa sana kwa sababu haina cha kupoteza. Ishashuka daraja, ikifungwa ikisare wao fresh. Kwa hiyo nilitegemea KMC atatoa hii challenge na imetoa. Yanga bingwa mwanangu.
Mchome, kauli ya Khalid Chukuchuku kwa upande wako imekaaje? Kwa sababu alisema leo maiti tamng'ang'ania mwoshaji.
Maiti imeng'ang'ania kwa kiwango cha KMC kufungwa goli moja na Yanga huyu. Ajipongeze kwa sababu timu inaongoza msimamo na inaongoza ligi. Timu inashikilia msimamo chini na iko ya mwisho kwenye ligi. Kufungwa goli moja tena dakika za 70 sijui ngapi huko. Wajipongeze sana KMC, wamejiandaa vizuri, wamemsoma Yanga kwenye uwanja wa mazoezi, wamefuata maelekezo ya mwalimu.
Bwana kocha wa Yanga vipi kwa wewe, kwa kiwango chake unavyomuona?
Mimi nadhani Yanga wana viongozi makini sana. Viongozi wa Yanga ni makini kunako swala la kocha, kinachoendelea wenyewe wanakiona. Kama wao wataona ni sawa kocha aendelee, wao ndo wanamlipa mishahara, wao ndo walomleta. Umeelewa? Ila kivyovyote hata Yanga hii icheze bila kocha, Yanga bingwa.
Kwa hizi mechi zilizobakia mechi 9.
Yanga bingwa. Kwa hiyo wao wataamua wacheze na kocha au wacheze bila kocha. Ni wao Yanga wenyewe. Yaani pale alikaa mwanza akaa kwenye benchi pale la ufundi, Yanga inashinda kwa sababu ni aina ya timu ambayo imeundwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kocha awepo, kocha asiwepo kwa Yanga hii, no problem.
Mabadiliko machache tumeona kwenye kikosi, mtu kama Azizi Andambwile alianza,
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kocha anajaribu kuwapa kila mchezaji aoneshe alichonacho, kwa sababu hapo unaenda kwenye dirisha la usajili, unajua msimu unaenda mwishoni. Onesha ulichonacho ili end of the day ukipewa thank you usimlaumu mtu. Kwa hiyo kitendo cha Andambwile kupewa nafasi sio mbaya, amezima vizuri.
Mtu kama Jamie Buba.
Buba hatari wewe. Wewe Buba watu wanamchukulia poa, niulize mimi. Mimi Buba nikifumba hivi macho namuona kama Mbappe. Acheni dharau nyinyi. Umeona rasta zile anavyozifunga. Yule mtu hatari yule.
Jamie Buba. Bwana vipi goli la Allan Okello?
Sabu ya Allan Okello, mimi kwanza nimpongeze kocha baada ya kufanya sabu ya Yao Kouassi. Kwa sababu gani?
Mbona mashabiki
Wewe achana na watu, unanioji mimi.
Sawa, tuendelee hapo.
Kabla ya Yao Kouassi kutoka, kocha alikuwa anamtumia Yao Kouassi kama wing back. Atoke nyuma apande juu amwage maji. Umeelewa? Ile mbinu dakika 60 ikafeli, hajapata goli. Sio unanifahamu? Kwa hiyo ikabidi aforce sasa apatikane winga ambaye atacheza pembeni ili Allan Okello aingie kati. Na mbinu zake zimetiki. Baada ya Buba kutoka pembeni, Allan Okello kuingia kati, goli limepatikana. Kwa hiyo masuala ya kocha kuondoka au kubaki utajua wao.
Kwa kumalizia kabla sijaondoka hapa bwana Mchome. Bana goli la Chama bana inaonekana linazidi kupasua anga.
Anga gani? Mbona anga ziko vizuri tu.
Si kama ambavyo tunasikia tunaona kwamba limepostiwa kwenye mitandao mikubwa duniani.
Wale ni waandishi bana, mitandao gani? Wewe mtandao gani umeona wewe? Mimi sipendi unafiki.
Tubishane kwa hoja.
Kwa wewe Mtandao gani mkubwa duniani umeona umeposti goli la Chama?
Twende kwa hoja. Du.
Upi? Waandishi wanaposti. Kwanza ile goli kabahatisha bwana. Hapo offside. Kwa hiyo sasa kwani kocha si ndo ameanza naye Yanga hadi hapa alipofika? Leo hii Yanga anaongoza ligi kwa sababu ya huyu kocha. Ni kawaida. Yaani unajua mashabiki wa Yanga haya matokeo hivi hawajayazoea. Mimi nawaelewa wanangu. Haya matokeo ya goli moja la mkononi hawajayazoea, lakini mimi nawaambie tu kwamba Yanga imetoka kucheza dabi kwenye matope. Wavumilie, wavumilie kidogo.
So far sasa nini comment yako kuhusiana na game ambazo zinakuja za Young Africa?
Mimi nadhani kocha arudi kwenye uwanja wa mazoezi, afanyie kazi makosa, kwa sababu Yanga amekosa magoli mengi sana kipindi cha kwanza, magoli zaidi ya 5 kipindi cha kwanza Yanga wamekosa. Kwa hiyo nadhani Yanga warudi kwenye uwanja wa mazoezi, warekebishe yale makosa. Wamekosa magoli mengi, wamepaisha mwanangu. Kila mmoja kapaisha. Kwa hiyo Nadhani ni hivyo tu.
Buba Chame ameingia dakika kadhaa, vipi?
Brother, unavotaja Buba, mimi namuona Mbappe. Buba hatari huyo. Buba ni mtamu akitokea pembeni. Buba hatari, Buba anajua. Buba baada ya kuvuta, unajua sikiza nikwambie. Mchezaji anaweza akaenda kucheza asifunge, lakini kazi yake akawa amepewa maelekezo na kocha kwamba kawasubaze mabeki, tanua uwanja ili hapa katikati watu wapate nafasi. Kwa sisi ambao tunajua mpira tunamwangalia Buba tunasema ametimiza majukumu. Katanua uwanja, Allan Okello kaingia kati, mabeki wanamkaba Buba, kafunga Okello. Fresh.
Vipi kipindi Yanga yuko bila bila wanalunya Seroni, kwenu mlikuwaje?
Tulikuwa tunashangilia, tunasema Mungu ibariki hivi hivi, Mungu ibariki hivi hivi, kwa sababu unajua kama Yanga ingeangusha alama mbili bado mbio za ubingwa zingekuwa kwa yoyote. Lakini Yanga anavyoendelea kushinda, hii sio vita ya magoli, hii ni vita ya alama tatu. Unatia goli moja unaweza kulilinda, unapata alama tatu fresh, unasonga mbele. Mechi zimebaki chache. Nitumie fursa hii kuambia wananchi, kuna uwezekano mkawa mnaona goli 2 1 3, goli 2 1 3, msishuhudie tena goli 7 10, kwa sababu hii ni vita ya ubingwa. Watu wanalinda alama tatu. Huwezi kufunguka kizembe ukaja ukachomolewa goli, watu wakazuia shughuli kaisha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna mpira wa utofauti wana Yanga watakuja kukutana nao.
MCHOME, mimi narudi swali langu, mimi bado nataka nikusikie maoni yako. Kauli ya Khalid Chukuchuku kwamba baada ya jioni ya leo viongozi wa Simba watampigia simu kumpongeza baada ya kuwazuia Yanga.
Hata hivyo inabidi wampigie wampongeze, kwa sababu timu ambayo inashuka daraja kufungwa goli moja na timu inaongozwa ligi inabidi wampongeze, kwa sababu ukiangalia Yanga anaongoza ligi. Kwa hiyo kumfunga goli moja timu inayoshuka daraja inabidi apongezwe, sio kazi ndogo. Leo KMC ameingia na nidhamu, kakaa nyuma, kazuia. Na unajua kabisa Yanga roho yao Pacome. Unajua Pacome ni mchezaji muhimu sana kwa Yanga. Ana uwezo wa kufungua ile backline. Baada ya Pacome kukosekana, unaona upande wa wing backs ilikuwa imelega. Kwa hiyo kweli leo Khalid Chukuchuku ajipongeze, amefungwa goli chache na timu iliyo bora.
Sasa kwa nini mnawatuma wengine nyinyi mlishindwa kuimaliza hii?
Na mimi ndo nawaambiaga wanangu, huu ugomvi kila mmoja apambane kivyake, kwa sababu kila tunayemtuma anapigwa. Ina maana Yanga akabidhiwe kombe, maisha mengine yaendelee. Kila mmoja, mimi wanangu wa betting, wanangu wa mikeka, watie tu mikeka hadi ligi inaisha, wampe Yanga ashinde au asuluhu, kwa sababu Yanga hawezi kufungwa. Unakula hizi mechi 10 zilizo, mechi 9 zilizobaki, umpe Yanga ashinde au asuluhu, unakula hadi unamaliza ligi.
Mechi si bado, lakini Kwa nini?
Yanga hawezi kufungwa wala hawezi kufungwa mechi zilizobaki.
Leo jioni mnacheza na JKT Tanzania pale kwenu, wote mpo nyumbani.
Wote home ground. JKT inategemea, kwa sababu unaona Yanga performance iliyoonyesha ni mchoko wa dabi. Sasa nadhani Simba tutakuwa tuna hali gani? Kwa hiyo ina depend na JKT wataonesha ugumu kiasi gani. Kama JKT akipambana mechi inaweza ikawa ngumu.
Kama
JKT akipambana, akisema naenda kupambana, mechi ngumu.
MCHOME, MCHOME, mimi nataka mzungumzie Depu kwa japo hata kwa uchache.
Akipambana. Hajafunga.
Kwako ni mchezaji wa namna gani mpaka sasa?
Mzuri, si forward, mshambuliaji mzuri. Ngoja nikwambie KMC jamani, hata kama inashuka daraja lakini timu iliyokuwa ligi kuu sio timu nyepesi kusema kwamba ukaenda ukapiga ukapiga ukapiga. KMC hajafungwa goli 7 msimu huu, sijaona. Kwa hiyo ni timu ngumu.
Bana, shukrani.
Pamoja pamoja.